Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dida, Esma Platnumz, Mama Dangote, Mama D, Bosi ya Mboka, Mama la Mama, Mama Mzaa Chema, Mama wa Tanzania, Mama wa Dunia. Haya bwana, pamoja na Juma Lokole. Hapa wakiwa katika maandalizi ya tarehe 31 pale watakuwa Ramada pale. Kutakuwa na show ya kijana wao Diamond Platnumz, vijana wao by the way ni Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Huo utakuwa ni usiku wa Cheers, event yao inaitwa Cheers. Kwa hiyo Mama Dangote bosi la bosi, lakini pia Esma Platnumz bosi mdogo, Dida Mashamsham mtangazaji huyo, lakini pia Juma Lokole Mbea, naye pia watakuwepo pale. Na kuna video hapa bwana ambao wameweza kuposti wakiwa wanacheza, wanafanya mazoezi, wanasema kwamba bwana tuko tuna practice jinsi gani ambavyo siku hiyo tutakuwa na vibe kama lote na nini, tutakuwa tuna check show za watoto wetu ambao soon wanafunga ndoa. Lakini bila kusahau pia mwanadada wa mipasho, mtu na tarabu yake mjini Khadija Kopa, naye pia tayari ameshapewa mwaliko na mkwe wake ambaye ni Diamond Platnumz kwamba bwana mama atakuwepo pale na atakuwa ni moja kati ya waburudishaji kwenye watu ambao wanapenda vitu vya taarabu. Unaona bwana. Sasa tuangalie jamani hapo video chap chap. Tusome hapa Juma Lokole kakiandika nini. So kama ambavyo tunataka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema tarehe 31 hapa Ramada kesho kutwa, anasema kwamba kitawaka, ambao ndo kesho kitawaka. Anasema kwamba tuseme tu kweli bila chuki, Esma shepu huna wala mvuto huna, hata Juma Lokole anakushinda. Nilipomaliza masomo nilipata kazi yo. Nilipomaliza masomo. Wanasema kwamba Esma Platnumz mvuto hana, wanasema Esma Platnumz sura hana, anazidiwa mpaka hata na Juma Lokole. Haya bwana. Mimi akaja akasema kwamba alafu Esma mcute balaa, nilimuonaga dukani kwake na anajua customer care, huyo yuko simple, ni mrembo sana. Hii mitandao hii isikupotoshe ukadhani unalingana naye. Harmonize anasema kwamba unapojishusha unamnyenyekea mwenzako, unaona kijana mwenzako pia anapigania kutimiza ndoto zake, unajishusha na kuwa humble kwake, mwisho wa siku anakuona we mwenzao. So huyu hapa anasema kwamba alimuona Esma Platnumz live akachanganyikiwa, akasema dada, mdada kumbe ni mzuri hivi aisee, mdada kumbe ni mrembo hivi aisee. So anasema huyu mdada ni mrembo, hiyo mitandao isikuchanganye ukadhani unafanana naye. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umenena, mimi pia namuonaga ni mzuri mno, kwa sababu kwamba ni Esma anachekeshaga, ni Esma anachekeshaga kwamba ni Esma anachekeshaga na miguu yake yote ya kushoto, alafu eti nyuma kaipandisha blouse kwa umbo gani alilonalo mpaka kupandisha hiyo blouse. Yakaja akasema kwamba ungeposti picha zako basi tukuone na wewe uzuri wako, alafu sijui ni mwanaume sijui ni mwanamke, hata sikuelewi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole umeandika 2023, umeandika 2033 ni 2023, shule muhimu kweli. Juma Lokole mjinga wewe.
Yakaja akasema do, mnajuaga kuangalia vizuri, mimi mpaka nimerudia tena kuangalia. Kwa sababu kwamba huyo Esma jamani, kila siku anachukua mazoezi ila mtumbo kama amemeza vyula. Kwamba Esma bwana kila siku anafanya mazoezi lakini mtumbo bado umegoma kabisa kutoka. Mtumbo bado upo wa kutosha. Mtumbo bado upo wa kutosha. Yakaja akasema kwamba hongera, nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wa kunipigia simu hakuna. Anasema Mungu naomba na mimi unikumbuke, nimechoka kuwa mpweke jamani. Yakaja akasema kwamba walahi kusema ukweli wenye wanacheza hapo naona ni Bi Sandra na Juma Lokole, wengine hata sijui wanacheza mziki gani. Kwamba bwana hakuna mtu ambaye anajua kucheza hapo tofauti na Juma Lokole pamoja na Bi Sandra. Esma Platnumz hajui kucheza. Na by the way hata kwenye challenge zile Diamond Platnumz alimchukua mama yake, akamchukua Romy Jons, Mbosso, Zuchu, lakini kina Esma alikuwepo tu kama washangiliaji. Unaona bwana wa kucheza. Kwa maana yake inavyoonekana staili zao zile za kucheza na nini hawakuzishika vizuri, ndio maana zinawasumbua sumbua. Lakini sio mbaya, hata hivyo wamejitahidi. Kwani shingapi bwana? Wamejitahidi kwa uwezo wao. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba unadhani hatupendi basi ni vile tu ukithubutu tu kulipa tiketi basi umelala nje, kodi ndio hiyo, shule ndio hiyo, yani mambo ni vuruvuru. Naona bwana kwamba tunapenda kufurahi pamoja, tunapenda kuruka majoko wote pamoja, tunapenda kukesha pamoja, kumwona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiimba pamoja, tunapenda. Lakini ndio hivyo, utakapothubutu tu kulipa pesa akiingilia kununua tiketi, utalala nje, mtoto hatoenda shule kwa sababu ndo kwanza Januari. Njaa, wanasema Januari, yani waga ni njaa Januari. Mambo ni moto kweli kweli mtu wangu. Kwa hiyo maana yake kila kitu lazima kiende kwa budget, kila kitu lazima kiende kwa mahesabu. Ukikurupuka imekula kwako. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba hongera Juma Lokole, naona umefika mwaka 2033. Kaza kwamba Wema alikuja na Chibaba, nyie mnataka kuedit na Chitaki. Ingelikuwa nyuso nazo zinaeditiwa mnge ibiziana nyusi yangu. Yakaja akasema kwamba yani ukiacha Mama Dangote nyie wengine mmekaa kunukanuka tu. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.